Ni katika shule ya upili ya kutwa ya Marafiki ya Lugulu katika wodi ya Misikhu. Cleophas Wanamboe amesema kuwa Misikhu Ward Education Welfare imesaidia wanafunzi 389 kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne. Wanamboe amedokeza kuwa hadi kufikia mwaka huu wa 2024 wamepeleka jumla ya wanafunzi 481 kwenye shule za taasisi za kiufundi, huku akiwasihi wazazi kuwapeleka wanao kwenye shule hizo.
Kuanzia kulingana na Misikhu Ward Education Welfare tumeweza kusaidia wanafunzi 389. Kufikia sasa mwaka 2023 tulipeleka wanafunzi TVET 286. Mwaka huu wa 2024 tumepeleka wanafunzi 195. Tukiweka yote pamoja ni wanafunzi 481. Yangu ni kuwasihi wazazi kwamba kama kuna mwanafunzi yeyote ambaye alifanya mtihani wake wa kidato cha nne, form 4, asikae nyumbani. Hata kama alipata E, kuna uwezekano kwamba anaweza enda katika chuo cha TVET na akaweze kufanya kazi ambayo itamsaidia katika maisha yake ya baadaye.
Mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Profesa Waudo Lyambila amewahimiza wanafunzi kufanya bidii katika masomo yao, kwani wana usaidizi wa kutosha, na kuahidi kuwasaidia watakapofika kwenye vyuo vikuu katika kutimiza ndoto zao.
Yangu ni I wish you the very best. Musome, musome na nguvu. You have a very good assistance. Naweka nguvu. In this group, come to me in another 4 years, bali mu form 1, and you give me an A in mathematics, an A in chemistry, for example, I pledge to give you 10,000 shillings. And I will help you go to a program of your choice.
Mwakilishi wodi wa eneo la Misikhu Milia Masungo amewarai wanafunzi kutia fora kwenye masomo yao na pia kuwasaidia wazazi wao nyumbani, kwani wamejitolea kubadilisha maisha ya wanafunzi hao.
So you girls and boys, amuka mapema. Do your morning preps as usual kama shule. Saa 10 shule mmeamuka, fanya hiyo morning prep saa 11, saa 12 amka, saidia mama kufagia, saa 2 hapo hivyo do a small kazi kazi kidogo, rudi kwa boma, fanya kazi kidogo, rudi kwa kitabu. Spend most of the time in books. So all of us are committed to change the lives and improve the lives of our children.
Alice Muthoki, Undugu TV.